Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama NJ Tanasha Donna Oketch kutokea 254, mwanadada mrembo. Ameweza kuposti video ambazo zikimwonyesha na rafiki zake, na nadhani ile event ambayo siku ya juzi alikuwa na kwenye party, kwenye birthday party ya rafiki yake, ni msanii ambaye kutokea nchini Kenya. Alikuwa pale na marafiki wakina Joselina na yeye mwenyewe na wengine wengine, vibe kama loto na enjoy, wanapata mambo ya wine, si unajua kwenye shughuli kama hizo za wasanii lazima mambo ya wine yawepo, vitu kama vile. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria na ameweza kuposti hapo kwenye page yake ya Instagram, na watu wanamwambia Tanasha bana, kwenye comments wanajaribu kumkumbushia EP lini, ulituambia unatoa lakini mpaka sasa hivi upo kimya, unatuaminisha mwezi wa pili utatoa, lakini tena imesha extend toka mwaka jana EP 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 mpaka mwaka umekata, mwaka huu tumeanza, tumefika mwezi wa tatu, lakini still haujaachia EP. Tatizo ni nini mama? Tuambie nini kinasababisha haya mambo yasiwe mambo yasiende hivyo. Sasa Tanasha Donna Oketch bana akaweza kuposti video, mtu angalie kwanza hiyo video alafu tuone aliandika nini hapa. Kabla tukaangalia, akaja akasema kwamba, akapost akasema kwamba you gotta watch me in a slow motion. Alafu akaweka pale kamdada fulani kamevaa kama kipepeo afu world music. Huyu Zuhura akasema kwamba Donna nakupenda sana. Wewe kwamba happiness look good on you. Unasema Dr. Wambavu ni follow mimi. Unasema kwamba wow babe you look so gorgeous queen. Huyu mwingine anasema kwamba Sadala mpuuzi kweli, unamwachaje mtoto kama huyu? Super mother, yani mwanamke mzuri. Wanaume wanafeli sana. Huyu anaitwa anajiita Erasto akasema kwamba very cute girl. Huyu anasema kwamba storyteller, si anaenjoy vizuri, najua tu atatupea story. Huyu anasema kwamba Tanasha I love you so much, you are so beautiful, my Donna. Huyu anasema kwamba Donna kwa raha zake mama, enjoy. Huyu anasema kwamba already in Trump. Huyu anasema kwamba you're so pretty damn. Anasema kwamba lakini Tanasha na Navil wanaendana sana, so cute. Unasema kwamba love you Tanasha, nakupenda sana. Unasema kwamba you are blessing mami and I think I thank God for that. So kwamba I will not stop testify about your gorgeous. You're so beautiful my darling. Unasema kwamba go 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 T, we love you. Unasema kwamba jamani mambo ni pambe, mambo ni moto sana. Huyu anasema kwamba, huyu anasemaje huyu? Anasema kwamba Simba kiuno kigumu kama maisha yangu. Huyu anasema kwamba karibu sana network. Anasema kwamba shit you killing Tanasha Donna. Huyu anasema kwamba yani mimi ningekuwa Mondi huyu demu ningempeleka kwa mpara. Jamani, happiness boss on her crown. Huyu anasema kwamba hello everyone, learn how to trade in matangazo. Huyu anasema kwamba I say una shape nzuri sana na wala sio flat kama walivyokuwa wanasema watu. Wanasema kwa kumbe wowo unalo linakupaga jeuri shoga yangu. Wanasema kama kumbe na shape unalo kubwa hivi jamani. Wanasema kama Tanasha unaanza kuwa mtu brand, okay, unatuambia tukalie kidole sisi kweli. Tanasha pale kaonyesha alama ya vidole hivi, dole la kati, na mara nyingi hilo ni dole ambalo linaonyesha ishara ya unamtukana mtu fulani hivi, yani wewe unakalia, lakini unajua sasa hapo namwambia Tanasha umeanza kuwa mtu wa ajabu na wewe umeanza kuwa mtu wa ajabu sana, umeanza kutuonyesha madole ya kati kweli, umefikia huko Tanasha. Huyu anasema kwamba queen stay on the top of your game sister. Huyu anasema kwamba huyu dem kumbe ni mkali sana eh. Hii mali safi kabisa. Anasema what that meaning of that middle finger is the matter of shamba. Usitaki kuiga swag za watu wengine. Unasema dole la nini sasa Tanasha Donna Oketch? Huo sio unyama, wewe mtoto wa kike, acha ujinga. Unasema kwamba sijui kwa nini nakupenda hivyo mdogo wangu. Unasema kwamba go girl, go you deserve it. Unasema Tanasha, hebu acha ujinga na ushamba kutuonyesha madole ya kati. Wewe ni mwanamke afu mtoto wa Kiislamu. Acha kufanya hayo mambo, sige swag za mbele.
Wanasema kwamba the perfect one for Diamond Platnumz is Tanasha. Wanasema kwamba Jesus Christ is the way, the truth and the life. No man goes to the Father but by him. This physical life is short. Eternity is not a joke. Let us repent and enjoy Jesus Christ grace since it is still available to us. Amen. Wanasema kwamba sijui kwa nini nakupenda hivi mdogo wangu. Wanasema kwamba du, huu ni ushamba Tanasha Donna Oketch, usifanye vitu kwa kuiga. Nini maana ya kidole cha kati hicho? Ufananii kabisa. Wanasema huyu amebaki na picha tu. Music industry is hard. Muziki umemshinda, amebaki kupiga piga mapicha kila kukicha. Vina hivyo vya kati na vya mwisho. Amebaki kupiga piga mapicha kila kukicha. Muziki umemshinda Tanasha Donna Oketch. Haujamshinda, labda tu kaamua kupumzika kidogo, lakini anakwambia yeye mziki mpaka atakapokufa, yeye atafanya mziki mpaka mwisho wa uhai wake, sio leo kuacha mziki. Tanasha Donna Oketch anasema. Au anasema kwamba mke wetu umezidi kupendeza, ngoja tumshawishi Mondi, huenda akarudi kwako na achane na Zuchu. Huyu anasema kwamba mambo, anasema kwamba so mind impressed your waist is more flexible now. Wanasema kwamba you look like you always hire Tanasha the deck. Nakupenda sana mwanamke, nakupenda, nakupenda tena. Siku zote uko juu, uko juu tena juu mawinguni, Tanasha Donna wangu. Huyu anasema kwamba da, kalembo kenyewe jamani, kalembo ketu siku zote kako on point, nakapenda sana Katanasha. Post delete post. Huyu anasema kwamba Tanasha uko vizuri, lakini sasa madili gani ya kutuonyesha sisi kidole cha kati mashabiki zako afu na posti, maana yake unatutukana au nini? Maana yake kuonyesha kidole cha kati? Wanakuuliza Tanasha, umeonyesha kidole cha kati, nini maana yake kuonyesha watu kidole cha kati? Wanataka maana yake ni nini? Wanasema kwamba so cute but when do you smile? Wanasema kwamba du, mzuri wewe, lakini basi tu acha tukuache. Wanasema kwamba Tanasha, mbona umekufa mbona umekufa hatujajikiti kama si hatujajikiti kama si nini, si kaandika kitu gani iko, amechanganya mafaili. Unasema bado siamini, yani pia hii mali safi iliachwa. Da, je, sisi ambao tuna sura za ovyo tutadumu kweli kwenye mahusiano? Tanasha, mwanamke mzuri kama wewe, mwanaume anakuacha. Kisa nini jamani? Wanaume wanataka nini hasa? Hapo ndo utajua ujue sasa wanaume wanataka nini, lakini ni changamoto. Changamoto sana jamani. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu hapa kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch bado kwa amepost hiyo video ikimuonyesha akiwa na marafiki zake na vibe kama lote, anaenjoy maisha kama yote, mambo ni burudani kabisa. Tunasema kama no stress, hakuna kujipa msongo wa mawazo, ni kufurahia tu maisha as long as tunapata kitu, tunaishi, tunaenjoy, hakuna kujipa mawazo, unajua zile. Sasa mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako sio, lakini kama ndo mara ya kwanza umeacha channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, iguse pia mara moja. Hapo utakuwa umejihakikishia kabisa unapata umeturn on notification, sisi tunapokuja kupostia na kuwa mtu wa kwanza kupata updates kwa wakati.